Karibu.
Sasa hizi mjumbe nimemkuta kaenda wapi?
Salama. Hayupo.
Na mimi na shida naye.
Yule bwana kazi yake uvuvi, anaenda pwani kurudi jioni.
Sasa nampataje? Na mimi na shida muhimu.
Kwa hiyo kwa shida gani dada?
Shida ya muhimu mno. Nimenunua kiwanja siku 3 zilizopita nyuma. Leo naenda kwenye kiwanja changu nakuta mtu kauziwa kiwanja. Kiwanja changu hiki hatua 1, 2, 3 kapimiwa papo. Sasa hiyo ni haki? Mimi najengaje nyumba yangu?
Si yake.
Nyumba zimebanana hivi tafikiri vyoo bwana. Namtaka mjumbe, nipe namba ya simu.
Dada, namba yake ya simu mimi sina.
Sasa nampataje kiwanja changu mimi nadhulumiwa?
Sasa utafanya mimi mpangaji tu, sina namba zake za simu.
Mungu, anarudi saa ngapi?
Kurudi jioni, maji anapojaa huko pwani ndo anarudi hapa.
Sasa mwambie, mpe hizi taarifa. Nikija mwambie kuna dada amekuja hapa ana shida na wewe.
Sawa, nitamwambia. Ah, dada karibu.
Mjumbe, wewe si nimeambiwa haupo? Wewe si nimeambiwa haupo? Hapo unafanya nini? Mjumbe, ulipita majumbani mwetu mmoja baada ya mwingine ukatuambia shilingi 3000 kila mwisho wa mwezi gari linapita kuchukua takataka. Leo hii unachoma taka?
Mama, taratibu taratibu, usiwape watu faida. Unasemaje?
Kwa nini unachoma taka?
Nani kachoma taka?
Wewe unachoma taka hizi nini? Sio taka hizi unachoma?
Taratibu, taratibu. Wewe umeona wapi mjumbe mtu kanyaga matembele ya mjumbe afa kapata kesi? Umeona wapi?
Wewe ulisema mjumbe kila mwisho wa mwezi gari linakuja linachukua taka. Wewe mbona leo unachoma taka?
Nani anachoma taka?
Wewe mjumbe, hapo unafanya nini?
Mimi nilichukua kibiriti nilikuwa navuta sigara.
Unavuta sigara hapo?
Ndio.
Hiyo sigara iko wapi?
Hapa wapi?
Hapa ni kwako.
Sigara ipo nyumbani kwangu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.